Kuna watu tabia ulionayo haiwezi kuondoka mpaka Mungu aruhusu magumu. Sikiza nikwambie, kuna watu wabishi mpaka Mungu anaruhusu upate ugumu mpaka useme Mungu sasa nakubali sasa, ndio tatizo linaisha. Mungu, kuna sampuli ya mioyo, kuna sampuli ya mioyo ambayo Mungu akiona sampuli ya moyo huu, mioyo kama hii, mpaka ipitie matatizo. Kuna sampuli ya watu, Mungu naomba unisamehe. Kuna wengine kuomba msamaha ni issue. Nimekosea ila na wewe umekosea. Tuseme ukweli, sote tumekosea. Ukweli tuombane msamaha yaishi. Mimi nimekosea lakini na wewe pia. Tuseme kweli. Hiyo ni kweli. Si na wewe unaona kosa lako eh? Hey. Mtu yeyote ambaye anajiona mwenye haki kwenye jambo lolote hajawahi kukutana na Mungu. Watu wote waliokutana na Mungu, watu wote waliokutana na Mungu ni wanyenyekevu, kwa sababu wanajua ukikumbana naye, kwa kadri unavyosogea karibu na nuru, hata kama shati lako ni safi, madoadoa yanaanza kuonekana. Kila mtu aliyewahi kuisogelea nuru, kumwona Mungu, ni mnyenyekevu.